Mtazamaji, aliyekuwa seneta wa kaunti ya Pokot Magharibi Samuel Poghisio ameshabikia hatua ya serikali kuzikarabati shule zilizoharibiwa na majangili katika kaunti ya Pokot Magharibi. Poghisio hata hivyo amesema kuwa ni jukumu la serikali kuhakikisha kuwa wanafunzi wote walioathirika na kufungwa kwa shule hizo wanarejea shuleni muhula huu wa kwanza ili kuendeleza masomo yao. Wakazi wa maeneo hayo kwa upande wao wamepongeza kurejea kwa amani eneo hilo, wakiomba serikali kuwatuma maafisa zaidi wa akiba yani NPR katika kushika doria na kurejesha amani maeneo hayo. Hii ni baada ya Rais William Ruto mapema mwaka huu akiwa kaunti ya Elgeyo Marakwet kutangaza kuwa sharti shule hizo zifunguliwe na hali ya masomo irejee shuleni hizo.
Zaidi ya kujenga mashule ni pia kuhakikisha kwamba shule zinafunguliwa katika muhula huu ambayo tunaenda sasa. Shule ambazo zilikuwa zimefungwa kwa sababu ya insecurity inafaa zifunguliwe zote, watoto hawa wapate security kwenda shule, waende wasome. Hawa ndio watoto ambao watatusaidia wakimaliza hizo shule zao, na wazazi pia watasaidika.
Kumekuwa na mzozo muda mrefu, tumekuwa na shida ya kuwa na amani, lakini tangu wakati ambapo viongozi waliongelea mambo ya amani pale Chesegon, wakaenda Kainuk na pia tukatumiwa sasa mambo ya KPR. Tumekuwa na amani na kumekuwa na utulivu kidogo.